Martin Ngari.
Ushike mpaka wale. Hiyo ndio timu ya Mwariki yote.
So let us get Amisi iko sawa? Mark iwekwe lami kiasi. So kazi kubwa leo ilikuwa tujaribu ku identify hizi mabarabara pamoja. Tuwe hata nyinyi you own the process. Na tumeshukuru sana mmecooperate, tumetembea. We have had your time around 2 hours, tumetembea mzuri sana. Tunashukuru sana. Chief iko na jambo?
Mimi langu kwa niaba ya watu wa Mwariki ni kutoa shukurani. Na tunajua kwamba kama huu mradi utatekelezwa kuweka barabara itakuwa manufaa makubwa sana kwetu, na tunashukuru serikali kwa kuweza kutuwazia mema na kuweka barabara kuimprove area yetu. Ni hiyo tu.
Asante. Engineer Sylvia.
Sasa sisi tutarudi tu kwa ofisi tuanze now the planning and designing stage.
Asante. Last but not
Mimi naitwa John Kahato Njoroge na mimi ni chairman wa elders wa Mwariki Chiefs Council na Nyumba Kumi System, na niko na vijiji 7, na katika vijiji 7 katika Nyumba Kumi System tuko na wazee 70, na saa hii hapa kila kijiji iko na chairman wake, nao chairman yangu na watu hao wote hawataki siasa za bulebule ya maneno, wanataka vitendo na development. Na nikitaka kusema hapa kuna Mr. Ngari, tuseme hapo chini kuna Wahu, ndio huyu ako hapo. Pale chini tuna mwingine anaitwa Njoroge Kiero, hapo chini tuna Kiguro, ndio huyu, na pale upande tuna Karagan upande wa game, na upande huo mwingine tuko na mtu anaitwa John Mushiri. Hao ni machairman 70. Katika machairman 70 tuko na watu wengine 3. Mimi nikiwa hapa na chief na karani yake tunakuwa watu 10. Machairman na watu 10. Na sisi kulingana na hao watu yote tuko nao, tunasema asante sana kwanza kwa Mheshimiwa Arama. Hizi kilomita 5 hakupeleka pale ingine. Na tulikuwa nalalamika sana, tukauliza kwani kule kumekuwa London ya kabisa kule juu na hapa kwetu aje tena? London ya pili ikawa kule kunaitwa Kaptembwa Rhonda. Wameanza kujenga manyumba ya ghorofa, hata sisi tunaanza kujenga manyumba ya ghorofa. Kwa hivyo tunasema hii kilomita 5 ikiingia hapa Mwariki, tunasema asante sana na serikali yake, na Mungu ambariki na arudi tena na tena na tena. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Asante. Maybe just want to, lakini from the look of things mheshimiwa anasema inaweza pita hata hiyo kilomita 5.
Asante.
Lakini atatuambia amesema inaweza enda mpaka kilomita 8. So why?
Pigeni makofi hiyo nani?
Thank you. Tuombee mheshimiwa, tuendelee kuwasaidia. Mbarikiwe sana.
Asante.
Unaitwa Naomi, yeah? Nancy wa
Mzee Kahato. Unajua nilihama upande ule wa Kaptembwa, nimekuja upande huu. Sasa mimi ni mwenyeji. Hii village inaitwa Stima Line. Watu walikuwa wanasema ya kwamba mheshimiwa amewatupa, na hapa ndiyo ilikuwa mahali ilikuwa inaitwa Tharaka Nithi, lakini Mungu ni mema. Mheshimiwa amesikia maombi letu, ama nataka kutuwekea lami. Akituwekea lami, kwa ajabu, tunajua hapa kutakuwa na maendeleo. Hata haya manyumba yenye unaona imejengwa hapa, labda zitakuwa magorofa, na magorofa zikiwa hapa, labda maendeleo zitaendelea mengi zaidi. Ya pili, tunashukuru Mheshimiwa Arama kwa kutuletea stima ya mlikamwizi hapa. Hii mlikamwizi iko mahali pale.
Naitwa
Hiyo mlikamwizi itatusaidia yale insecurity yenye imekuwa ikionekana hapa haitakuwa hapa. Sisi tunashukuru mheshimiwa kwa yale yenye ametuletea hapa Rhonda ward, na sisi tunamuombea Mungu aendelee kumuongeza nguvu na maarifa zaidi ili aendelee kutusaidia. Asanteni.
Asante.
Kama bado unataka ichimbwe.